Kosa la Nani sehemu ya 16. Karibu katika sehemu ya 16 ya simulizi hii nzuri sana iitwayo Kosa la Nani. Mtunzi akiwa ni Hamisi Mpendu JR anayepatikana kwa nambari ya simu 0719 250 141. Mimi ni DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment, na simulizi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia Play Store kwa kudownload application yetu iitwayo Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 16. Katika sehemu ya 15 tuliishia wakati Mazoea ameshafika jijini Dar es Salaam na akawa ameelekea maeneo ya Mbagala, lakini alimuona kijana mmoja akiwa anaficha simu kwenye fuko la takataka. Yeye alienda kuichukua na bila kuizima akaiweka ndani ya mkoba wake. Akatoka hapo akawa ameenda sehemu wanakouza mitumba akiwa anachambua chambua. Mara ilionekana mume na mkewe akiwa anatafuta simu ambayo walikuwa hawaioni, na ndipo mke akaambiwa kwamba aweze kuipigia ile simu ili aweze kuona kama itaita, na simu ilipigwa. Ilivyopigwa ikaonekana kusikika karibu yao kabisa, na hapa ndipo tulipoishia. Yule mke akajiwa na wasiwasi juu ya mwanadada aliyepo nyuma yake, akamgeukia kisha akawa naye makini, hususan kwenye lile fuko la nguo la mwanadada huyo. Aliposikiliza kwa umakini akagundua mlio wa simu unatokea ndani ya fuko lile. Mwizi! Jamani, mwizi! Yule mama akapiga kelele, na baada ya dakika moja kasoro mwili wa Mazoea ulikuwa katikati ya wananchi wenye hasira kali. Nini kiliendelea? Tunaendelea na sehemu hii ya 16. Hakuna aliyewaza na kuamini kama ni kweli mwanadada yule mwenye sura ya upole eti kamilike cheo cha wizi. Kila aliyeshika jiwe lake akajikuta anafilisika na hamu ya kuushambulia mwili wa Mazoea aliyekuwa akimwaga machozi huku akijieleza kuwa yeye si mwizi kama adhaniwavyo. Tuseme ni kama bahati tu, yaani ya mtende kuna wili jangwani. Mara ngapi watu hujieleza hivyo, lakini hupokea kipigo kipelekeacho kifo chao. Ikawa si hivyo kwa Mazoea. Kila raia alimhurumia kwa jinsi alivyoonekana. Akadiriki kujitemeka chini akilia kwa kugaragara, huku akikamata miguu ya mwenye simu kwa namna ya kumwomba msamaha. Leta hiyo simu kwanza. Mazoea akasogeza fuko lake kwa mtamkaji wa kauli hiyo, kisha fuko likasachiwa na simu ikatolewa. Mwenye simu akaifanyia ukaguzi simu yake ili kujiridhisha zaidi. Kwa bahati kila kitu chake kilisalia kwenye mpangilio ule ule ambao aliuweka awali, lakini kwa upande wake hakuwa na huruma kabisa juu ya mwizi yule. Ikiwa wananchi wamemhurumia, yeye hakutaka kabisa kulifumbia macho jambo lile. Akili yake ikamwambia ya kuwa mwizi hana gharama wala hawezi kukiri kama kweli ameiba. Hata hivyo, alifahamu ni lazima afumbe macho pindi atakapokumuua nyani. Simama. Mazoea akashurutishwa kijeshi, naye akashurutika akawa wima huku mwili wake ukitetemeka. Kidato chake pia kilikuwa kilioni, hivyo akajikuta anakosa ufahamu juu ya jambo lipi alifanye kuwa la kwanza, ama kumnyonyesha mwanaye au shuruti zenye kumwadabisha. Akiwa kwenye hiyo hali, mara ghafla akajikuta akikwidwa gauni lake, kisha akaanza kulazimishwa kutembea. Kwa mara ya kwanza alitembelea vidole tena kwa mwendo wa haraka mno. Jamani kaka, utaniangusha bure, mbona nitesa hivyo? Tambua mimi si mwizi, wanionea tu. Lalamiko lake kama halikumpatia msaada, bado aliendelea kulazimishwa kupiga hatua huku akijikwaa na kupokea maumivu kunako miguu yake. Hakujua ni wapi hasa apelekwapo, ila hakuwa pia na uwezo wa kuzuia asipelekwe mara asipofahamu. Akaendelea kufuata mkia mpaka akafikishwa kwenye jengo moja chakavu kiasi, lakini lilizungukwa na watu waliovaa sare nadhifu zenye rangi ya kaki. Fande, weka ndani kibaka. Mazoea alihisi labda sikio lake alikusikia vizuri kauli ile iliyotamkwa kwa sauti sio na mkwaruzo. Akajaribu kupesa macho yake kwenye kuta za jengo lile. Ni hapo alipokutana na neno lenye kumfafanulia kwamba yupo kituo cha polisi kilichopo Mbagala rangi tatu. Ehe. Papo hapo mwili wake ukazidi kunyong'onyea huku akiongeza kulia pamoja na kuomba asamehewe, eti kisa yeye ni mgeni wa eneo hilo. Wewe kimya! Kofi moja kutoka kwa afande mwenye uadilifu na kazi yake likatua kunako shingo ya mwanadada Mazoea. Kilio chake kikajiwa na kwikwi za uoga. Kamasi nazo hazikutaka kumwacha.
Labda angelikuwepo polisi mwanamke angalau angemuonea huruma mwanamke mwenzie, lakini haikuwa hivyo. Sura zote za maafande waliopo pale zilikuwa ni za kiume zilizokunjamana kwa hasira za wazi pamoja na chuki dhidi ya wahalifu. Mwili wa Mazoea ukatumbukizwa ndani ya kituo cha polisi, ikafunguliwa lockup ya wanawake, na humo ndimo yakawa makazi ya mwanadada yule, yeye pamoja na kichanga chake. Hivi mume wangu, kweli umekosa huruma angalau chembe juu ya mwanadada yule? Mbona kauli zake zina mashiko alafu si mwenye kufanana na jambo lile? Uliona wapi mwizi akafanana na wizi? Hapana, hata kama, lakini si kwa yule dada. Tazama, hata raia waliishia kushika mawe tu, lakini hawakusubutu kumpiga. Mwache kafunzike adabu kwanza, huenda si mwizi kweli, ila alikuwa anajifunza. Na vipi kile kichanga chake? Wazani kitaweza kuhimili harufu za mle ndani pasipo kutetereka afya yake? Hapo mume hakujibu chochote zaidi ya kuendelea kuzungusha usukani wa gari yake huku akimakinika na ukwepaji wa magari ya wenzie. Na huo ndo ukawa mwanzo wa ukimya baina ya wanandoa hao mpaka wakayafikia makazi yao yaliyopo mashine ya maji huko Mtoni Mtongani. Maongezi hayo yalihusiana na sakata la Mazoea, na huyo mume ndo mtenda wa yale yaliyomfikia Mazoea muda mchache uliopita. Hata baada ya kuyafikia makazi yao, mke akateremka kisha akatumbukia ndani, lakini mume alisalia garini akiwaza mambo kadhaa juu ya hasira zake zisizo na maana maalum. Hapo ndipo akajiona ni mjinga aliyepindukia. Ikiwa simu yake aliipata na kuikuta salama, ni vipi amelifanya jambo la kumtumbukiza mwenzie sehemu isiyo salama namna ile? Hakika ni jambo hilo lilimuumiza sana kunako moyo wake, lakini akajikaza kisabuni kujifanya yupo sahihi juu ya tukio lile, akiamini mwizi ni mwizi tu na hapaswi kuhurumiwa. Vipi na kile kichanga chake, wazani chaweza kuhimili harufu ya mle ndani pasipo kuteleka afya yake? Alikumbuka kauli hiyo kutoka kwa mke wake na kumfanya afikirie jambo la kiungwana ili kuinusuru afya ya mtoto yule. Ni kweli harufu ya lockup haiwi rafiki kunako pua za yeyote yule. Pia kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kukutwa na maradhi kwa mtoto yule, hata kwa mama yake pia. Sababu za kufanya uokozi zikamjia kikamilifu. Papo hapo akaichukua simu yake na kulitafuta jina lililoandikwa Afande Mrisho, akalivagaa kisha akalirukia hewani. Alo afande, naomba huyo binti nimlete hapo hivi punde aachiwe mara moja. Mara baada ya kutoa kauli hiyo akaikata simu yake kisha naye akatumbukia ndani. Alikuwa ni polisi mstaafu, hivyo vituo vingi vilimfahamu mtu huyu kiasi cha kumtekelezea baadhi ya matakwa yake. Afande Mrisho akafanya kama vile alivyotakiwa kufanya. We binti, toka nje. Mazoea hakudiriki hata kutikisika, zaidi woga wake ukaongezeka maradufu. Alihisi labda anatolewa ili akapewe adhabu, na ndiyo maana akafyata mkia. We kibaka, usikia au? Hapo sasa Mazoea akasimama wima, akapiga hatua mpaka mlangoni, akavutwa kwa ghadhabu na kutokezea nje kabisa. Akiwa mbele ya kituo kidogo akapata ufahamu ya kuwa yupo huru, akamshukuru Mungu kwa msaada huo. Kiukweli hakutegemea kama atatoka mapema kiasi hicho. Nga, nga. Kilio cha binti kikamfanya atafute mahala ili akamnyonyeshe. Akapata sehemu kisha akajiweka chini. Zoezi la unyonyeshaji likachukua nafasi yake. Robo saa baadaye mtoto alishiba huku kilio kikimkauka. Baada ya hapo Mazoea akajiinua na kuanza kuelekea asipopafahamu. Mara tu baada ya mume kuingia ndani, mke alitoka nje akiwa na funguo za gari, naye alikuwa na mpango kichwani mwake aliupanga kuufanya pasi kumshirikisha mumewe. Akiwa kama mwanamke alijikuta akikosa raha pindi ashuhudiapo mateso dhidi ya mwanamke mwenzie. Akiwa ana uwezo wa kutoa msaada, ni vipi asiutoe ikiwa kuna fulani anauhitaji msaada wake? Akatumbukia garini kisha akajisogeza pale kituoni. Hata baada ya kufika hapo alieleza ni kipi kilichompeleka, lakini akapatiwa jibu lililomwacha hoi mwili mzima. Kwa hiyo kapelekwa wapi? Kwa hiyo kaelekea wapi? Kwa kweli hatujafahamu, maana alikuwa pale kwa muda kidogo, lakini alivyoondoka hatukuwa wenye kumuona. Ah, sawa. Alijaribu kuelekea mahala alipofahamishwa kuwa Mazoea alikaa ili akapakague vizuri, labda atamuona, lakini haikuwa hivyo. Hata maeneo ya jirani na pale napo aliyefanyia ukaguzi, lakini napo akatoka patupu. Akarejea garini kisha akaaga na kutimka zake.
Akalazimika kuendesha gari huku akitupa macho kwa raia waliopo pembezoni mwa barabara, akiwa na lengo labda ataonana na mwanadada yule, lakini hakubahatika kumuona. Moyoni aliapa ikiwa atabahatika kumuona basi atakuwa radhi kumsaidia kwa msaada wowote ule, uwe wa hali ama pesa, alikuwa radhi kumpatia. Juu ya ahadi zake zote hizo, lakini kwake sura ya Mazoea haikujitokeza karibu yake. Hatimaye akayafikia makazi yake pasi na fanikisho la kile alichokidhamiria. Ulienda wapi? Nipishe bwana, nimejichokea zangu mimi. Mwanaume gani mwenye roho kama ya chui? Akapitiza moja kwa moja mpaka chumbani, kisha akajitupa kitandani akiwa hoi mwili mzima. Mume akiwa sebuleni naye aliona taarifa ya habari kama inampotezea muda tu. Hasira za mkewe alizitambua chanzo chake. Alifahamu tayari kafanya litakalomfanya mkewe anuniane naye. Mara kadhaa yalijitokea matukio kadha wa kadha yenye kufanana na hilo, na yote yalipelekea mkewe anune, na kitu pekee kitakachorejesha furaha yake ni utatuzi wa jambo husika. Akaitoa simu yake kisha akampigia mkuu wa kituo kile alichompeleka Mazoea. Halo, yule dada mmemwachia? Ndio mzee, tumefanya kama ulivyotuagiza. Hata hivyo mama ametoka hapa kumuulizia. Ala, kwa kamuona ama? Hapana, alichelewa sana. Oh, okay, asante. Mpaka hapo alizidi kujiaminisha juu ya sababu za hasira za mkewe. Akajikuta anaipata kazi mpya ya kukitafuta kiwiliwili cha Mazoea ili kurejesha furaha kunako ndoa yake. Akaitoa tena simu yake kisha akampigia mwanawe wa kike ambaye ndiye mtoto wake wa kwanza aliyemwagiza shuleni kumfuata mwanawe wa mwisho. Kipindi hicho ni cha likizo kubwa. Wanandoa hao walibahatika kupata watoto wawili ambao ni Faraja na wa kiume anayesoma shule ya bweni akiwa kidato cha 4 aitwaye Baraka. Uko wapi? Bado nipo njiani baba. Unarudi? Hapana, ndo naenda. Sawa, basi hakikisha unawahi kurudi, kuna jambo la muhimu nataka unisaidie. Sawa baba. Mwanadada Mazoea hivi sasa alikuwa Kongowe akielekea asipopafahamu. Mwendo wake ulikuwa pole pole mno, huku mtoto wake akionekana kubanwa na homa. Ni kweli ile harufu mbaya ya lock-up ilimuathiri mtoto yule kiasi cha kumwanzishia maradhi ya mwili. Akiwa mgongoni mwa mama yake alikuwa akitetemeka kwa baridi ya homa huku kilio kikiwa naye. Basi mama, utapona tu. Nisamehe sana mwanangu. Hii ndo dunia na haya ndo maisha yetu maskini. Mtoto alikuwa analia, lakini baada ya kauli ile kutoka kwa mama yake akanyamaza. Hali hiyo ilimfanya Mazoea ya tabasamu huku akitoa machozi kwa wakati mmoja. Machozi yakatengeneza ukungu kunako macho yake, hivyo mwenye macho akawa haoni vizuri, akasahau kama yupo kwenye barabara za mjini na si zile za vijijini. Akawa na nia ya kuvuka barabara upande wa pili, lakini ghafla akapigiwa honi kali ya gari iliyomfanya arudi nyuma kwa kasi ya ajabu. Nyuma akakutana na mzinga wa pikipiki uliompitia na kumpiga kikumbo, huku dereva wa pikipiki ile akiongeza mwendo kasi na kutoweka eneo lile kama hana akili nzuri. Yule aliyekuwa kwenye gari akashuka na kumwendea Mazoea, akamshika mkono ili kumpatia msaada wa kuinuka. Mazoea akapokea mkono ule ulimpatia nguvu za ziada mpaka akawa wima. Vipi, umeumia? Hapana, naomba uniache uende zako tu, alijibu Mazoea huku ubavu wake wa kushoto ukionekana kuvuja damu. Majambo kadhaa aliyofanywa na viumbe wenzie yalimtosha kiasi cha kuamini roho za wengi ni zenye kufanana, na hata akajikuta anakataa kuwa hajaumia wakati damu zimtokazo hazikusanifu kauli yake. Ni kweli hujaumia dadangu? Pasi na kujibu swali hilo, aliuficha ubavu wake kwa msaada alioupata kutoka kwa mwanaye, kisha akavuka barabara na kutokea upande wa pili. We Mungu, naomba unisamehe bure kwa haya yaliyojitokeza. Hakika alikuwa kusudio langu. Baada ya dua hiyo, yule dada aliingia kunako gari yake kisha akapiga kibati mpaka kunako shule ya sekondari ya St. Matthew iliyopo eneo hilo la Kongowe. Mazoea alivuka barabara akajiweka kando ya pili ya barabara. Aliutazama ubavu wake na kuukuta upo katika jeraha dogo livujalo damu.
Hakujali kuhusu jeraha lile, aliamini hayo ndo maisha aliyoyazoea tangia yupo utotoni. Akaitazama akiba yake ya pesa, akajikuta akitabasamu baada ya kukutana na 1000 ikiwa imekunjamana kwa upweke. Akaichukua kisha akaanza kuipangia matumizi ya chakula chake huku akitegemea ziwa kwa chakula cha mtoto wake. Wakati huo tayari akili yake ilimwambia awe omba omba, huku akiwa radhi kulala sehemu yoyote jua linapochwea. Naye alikubaliana na hali hiyo, aliamini yupo kwenye fungu la kukosa, hivyo hata akiomba na kukosa kwake haitamsumbua. We karanga za kuchemsha hizo, za moto za moto za moto. Karanga. Muuzaji wa karanga akasogea mpaka alipo Mazoea. Shilingi ngapi ngapi? Kipimo naanzia 300. Nitapata za jero. Wewe tu dada. Na hata kama ukitaka za buku mbili poa tu. Buku mbili kwa usawa huu. Niwekee hizo za jero tu. Mazoea alikubaliana na hali ya maisha yake kuwa ombaomba, hivyo akajikuta anakuwa mchangamfu baada ya kugundua kazi hiyo. Akawekewa karanga zake ambazo akanunua na maji ya kufunga, kisha akaitafuta sehemu tayari kwa umenyaji wa karanga zile na kuzitumbukiza kinywani. Pembeni yake akaonekana mtoto mmoja mwenye sifa za kuitwa chokoraa. Mtoto yule alikuwa akizisomea rada karanga za Mazoea. Alionyesha ni mtoto aliyepinda na maisha kutokana na mavazi yake, lakini sura pia ilisanifu jambo hilo. Alijisogeza karibu kabisa na Mazoea. Akiwa hapo aliseti miguu yake kwa mbio, kisha akazipora karanga za Mazoea zilizokuwa kwenye kifuko pamoja na zile 400 zilizosalia. Hata baada ya kufanya hivyo alitoka bati na asijulikane ni wapi alipoingilia wala alipotokea. Huo ni mwisho wa sehemu ya 16. Mimi DirectorOen, usikose kuungana nami katika sehemu ya 17 kuweza kujua maisha ya Mazoea yalikuwaje. Ameumia, ubavu unatoa damu. Kumbuka ajali unaweza kuumia dakika hii, lakini usisikie maumivu, ila baada ya muda ukajikuta unapotea. Mtoto wake yupo kwenye homa kali. Mazoea alikuwa na shilingi 1000, akanunua karanga za 500, maji ya 100. Bwana mdogo kapola pamoja na ile 400 iliyokuwa imebakia. Mazoea atakuwa na maisha gani ndani ya jiji la Dar es Salaam? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 16 kuweza kujua nini kiliendelea.